Karibu Tuzo Online.
Waheshimiwe na tuwape maua yao.
Mzaramo, wakati wana tetesi za Chama kwamba anaweza kaenda upande wa pili kwa maana kwa majirani zenu, ilikuwa inakutisha yote kwamba mnaondoka na mchezaji ambaye labda ni muhimu sana kwenye klabu yenu?
Unajua mimi kwenye mpira sio wa jana au wa juzi. Mimi tokea niko sijaanza shule nakimbilia pale shamba la bibi pale.
Kabla hata uwanja huu wa Mkapa.
Unasukuma kiwete, unasukuma viwete na baskeli ile pru kaingie. Baraza la maaskofu ukichelewa kule saa 4 tu uko pale, mechi saa 10 Simba anacheza. Lakini ukikosa pale umechelewa, unawasubiri wanaotoka Buguruni. Ukiona huko kote umefeli, unakuja pale unasubiria gari iingie na wewe unakatiza, ukipigwa bakola unaenda kuugilia huko huko ndani, basi potelea mbali.
Upo ndani.
Ukikosa yote unasubiria ile dakika 2, fungulia mbwa, ukiangalia umetosheka, unarudi nyumbani umefurahi.
Burudani.
Kwa hiyo ina maana baada ya kutokea hicho naamini kwamba Chama alikuwa 2024 ndo mkataba wake unaisha. Umeona? Alibakisha mwaka mmoja. Kwa hiyo haiwezekani Chama aondoke. Kama kuondoka basi viongozi wamuuze. Na sio mbaya kwa Simba kufanya biashara.
Wataka wachukue.
Kama angetokea yoyote anauza. Kwa hiyo yule nadhani Chama alivyoona kwamba yule nalo yafanya ni makubwa. Tuwe na shukurani, amepambana. Tumeona, sio tunakuwa tunamsifia amepambana. Nadhani mtu kwa ubinadamu wa kawaida, hata ungekuwa wewe mtoto wako au kaka yako alipokwenda labda fungu kaliweka juu sana. Umeona bwana, niongezee, kwa sababu Simba hawamtaki mchezaji aliyokuwa na mwaka mmoja, yani lazima wamuongezee. Ndio maana unaona kina Shomari Kapombe, kina nani wote wanaongeza.
Wana extend. Yes, na Shabalala.
Wote wote. Umeona wa kwanza alikuwa nani? Enonga.
Enonga.
Enonga aliongezewa mapema tu, ka unakumbuka.
Mapema kabisa. Yes.
Kaongezewa, na alivyoongezewa tu akaanza kupiga migoli ya mibichwa ile. Mibichwa. Lakini akaja kuwamaliza na watani akapiga mibichwa. Hata mazoezini juzi nikaona akafanya mazoezi akapiga akajinani mwenyewe I say yule hatari.
Akamfunga na screen protect.
Baada ya kuongezwa mkataba wake, muongezee mtu mkataba wake ili afanye. Kwa hiyo na yeye akawa anaomba aongezwe. Baada ya kuomba uongezwe, unajua tena mwingine, binadamu hatukamiliki, tumeumbwa wakati mwingine tamaa ipo, na tamaa sio dhambi. Tamaa kama unataka cha mtu ndio dhambi, lakini kama unafanya kazi yako, labda alitaka kikubwa zaidi, viongozi wakaangalia hiki kikubwa na nini, lakini wakakaa, tukaona tajiri akatwiti pale akasema kabisa mchezaji mkubwa analialia kwenye Simba, ikitaka jambo basi linafanyika. Ukaona pia jambo limeisha.
Wenzenu
Wale waliokuwa wamekaa sasa kila siku tunamchukua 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 tu, wakakaa kimya kama mkinda wa Buguruni.
wakamvalisha na jezi, picha zinaanza kusambaa.
Ukikaa barabarani mkinda wa Buguruni utauona tu unapita bila taarifa. Kwa kimya.
Unajua alianza kwa Baleke, Baleke.
Nakwambia kimya. Wameanza kila sehemu kwa usajili huu uliofanya. Ndio maana nasema leo mtu akilaumu uongozi, huyu mtu anatakiwa kutiwa makofi na sio atiwe makofi. Wameanza kwa Baleke. Yaani wanaiombea kuivunja ile Simba mabaya, wanaiombea mabaya.
Sisi tukajua ndo namba 6.
Wao usifanye mchezo. Wamekaa na usajili wetu tulioufanya, viongozi wamefanya usajili wa malengo. Wapi panavuja pale, wapi panavuja pale pale. Lakini kuna watu unaona wananongwa. Naona baada ya kutolewa unyango kuna baadhi angebaki, wakati hao hao ndo walikuwa wanapiga makelele. Hao hao walikuwa wanapiga makelele, viongozi wamefanya hivi. Sasa tuache manunguniko, tuache manunguniko, tusapoti uongozi kwa kila wanaofanya. Wanafanya mambo makubwa, wanahakikisha sasa hivi Simba iwe klabu bora kabisa, na ile kuhakikisha sio kwamba mtu kakaa nyumbani kwake, wanakaa vikao, wanaambiana, vikao vinachukua muda kuhakikisha wapi wanapita wapi, chimbo gani chimbo gani kuleta mtu. Sasa hivi kila mchezaji aloletwa Simba, kila mtu anafurahi. Kila mtu unawaona tu watu wana Simba wamebaki sasa hivi hawawadai kitu viongozi, bado Miquissone, bado Miquissone, bado goalkeeper. Yani wana nani, kwa sababu wanajua nani, Aishi Manula ni mgonjwa. Umeona? Na hapa ukiangalia hapa utampata yupi anayeweza kuziba ile nafasi? Ali Salim ni kipa mzuri, lakini bado anatakiwa kupata mafunzo, sio? Kwa hiyo Inabidi tukae tuangalie huko nje yupi anafaa, anayofaa ataletwa. Kwa hiyo bado tusapoti uongozi, wanaendelea kufanya makubwa, lakini wale wa bado Miksoni basi wavute subira. Siku zote Mwenyezi Mungu anasema kila mvuta subira basi yuko pamoja na Mwenyezi Mungu. Subira uvuta heri.
Ukiangalia Mzaramo mwa msimu ambao umepita na msimu huu, unaona kuna userious, kwa utofauti upo wapi katika sajili zenu?
Sio msimu uliopita, misimu yote iliyoanza klabu kuanzishwa. Msimu huu unaona viongozi wamefunga mkanda haswa kuhakikisha Simba inafika mbali, na tajiri Mo sio masiala. Yale aliyoyasema mimi nitawakabidhi wao mzigo, mzigo tunao na ameshakabidhi na usajili unafanyika. Hatuli au msikii nani anadai, nani anadai. Utaona mtu tukafinywa kule kwa ajili ya propaganda na njaa yake inamsumbua, kapewa chochote kitu, zungumza zungumza, lakini wote waloachishwa wamepewa haki zao, stahiki zao, wameondoka.
Na mkanda ndani ya pre-season.
Issue ipo kule kwa wenzetu kule. Issue ipo kwa wenzetu. Nafanya mchezo ukiangalia beki wa Chani hadi sasa hivi Mamadou Doumbia hakuna kinachojulikana.
Wako vizuri. Yule
Lakini beki wa Chani Mamadou Doumbia hadi sasa hivi hakuna kinachojulikana, pamoja na wanayanga hawamtaki, hakuna wanafikiria tutampa hela iko mfuko gani.
atakuwa bado hajaingia kwenye mfumo yule. Kivipi? Ile beki la Mamadou.
Mamadou si wamemnadi sana yule sana, wamemnadi beki la Chani, beki la Chani, beki la Chani.
Beki wa Chana. Kipi?
Namba 6 ujue ina mama alikuwa anapewa Mkude, Mkude kakataa, hapana, usinifanyie hivyo. Wakakaa wenyewe wakajua, wakakaa, oh, hii namba 6 tumpe Chama, Chama yule mkataba pale hamna, tuhangaike.
Namba 6 nani yule?
Wamehangaika, wamemshindwa.
Lakini una imani ile deal la Chama walikuwa wanamtaka kabisa, walikuwa serious.
Sasa wangemtaka siwaje? Simba nakwambia blaza, Simba kama wanamtaka wako serious, wangefika pale wangeambiwa pesa ukitoa chukua. Sio kama wao hawauzi. Ukiona mtu anaondoka basi huyo sio wao. Kauzwa nani? Auzwi mtu. Aliuzwa Tuisila Kisinda. Posho yao ilikuwa kwenda kukaa siku tatu, siku mbili. Siku ya 4 ya 5 waongeze wenyewe hela yao. Wakashindwa kuongeza, wakarudi hapa. Wanauza wale unadhania? Hawauzi. Simba waungwana. Simba hawana shida. Unatakaje? Nataka hili hili hili, wala haina shida.
Sema yeye tetesi tunataka.
Tunataka hili hili hili. Au ndo Simba, lakini sio kule. Kule hatari kule. Kule. Kule sasa hivi wako kwenye fukuto, watauana muda sio mrefu. Signatory mmoja huyo huyo yuko kwa tajiri, huyo huyo yuko huku. Watu wamekaa wameangalia na akili zao. Unajua akili sometimes zinalala. Akili zimefunguka babu. Wameangalia, mbona hii tena kama nani huu? Ndondo upeka. Huyo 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 yuko kule. Kule ndo mwenyewe na huku mwenyewe.
Hapo kuna watu wanapewa thank you kimya kimya kule.
Fanya mchezo nini? Au hapo au unawaona sasa hivi au hajui nani anaachwa, nani yuko wapi, timu atamtambulisha nani, wale wale au nini hiyo, mpaka kapu lipite ndo aanze kusajili. Watu wanataka wamaliziwe hela zao, hata hao walowasajili si walisema wameshasajili.
Sawa.
Walowasajili mbona hawawatambulishi? Wanasubiria kapu wamalizie.
Wanasubiria namba 6 uwe.
Kama wamewapa kidogo basi wamalizie. Huyo namba 6 wanamsubiria wamkusanyie pale. Siku ya Yanga wananchi wanasubiri wamkusanyie ndo amtambulishe.
Ndio mtambulishe. Bwana hela bana.
Lakini sasa hivi wana Simba furaha tupu. Umeona wachezaji wapya wamefika pale.
Wameuza majezi.
Baada ya kufika wachezaji wapya wanatambulishwa, wanakabidhiwa bwana hawa ndo nani ili benchi la ufundi. Unajua sasa hivi wametoka kule kwenye propaganda zote walizoshindwa. Sasa hivi wameambia oh, kocha hayupo, hayupo. Unafanya mchezo nini? Viongozi wa Simba balaa wale unaowaona, sijui yule kocha wa makipa sijui nani, wale wote wana leseni za ukocha wote, benchi la ufundi wote mafundi wale.
Mapro wote.
Wote.
Kama wenzenu wamemchukua.
Hayupo, yuko kule, nenda kwenye shughuli yako, hawa wapo. Sio wewe unaona masiala, watu wanakaa wanaona wasiala, hapana. Wale wote mapro wote, sio kwenye hiyo hiyo nyingine.
Hata wao pia hata wao wameita mapro. Umeona yule kocha msaidizi Senegal yule.
Sasa sisi kwani tunawalalamikia?
Sema kazi hatujaona kama amepewa thank you.
Sisi hatuwalalamikii, sisi hatuwalalamikii, na wao watajua wenyewe.
Atakuwa okay, yuko pale.
Sisi wanayotuchimba chimba wakati wachezaji wako Uturuki wanafanya, unajua wana
Na wao wapo Avic Town.
Kibugumo, wapo Kibugumo wanafanya yao. Avic Town ni eneo la mtu tu, lakini kule ni Kimbiji, Kibugumo ndo area moja hiyo, maeneo ya Kibugumo wanaendelea na yao.
Unadhani budget au nini wameshindwa kuondoka kwenda nje nchi?
Sasa wataweza hiyo wachezaji kuwalipa hakuna. Bigirimana yuko kule kule Kibogumo. Kakaa anasubiri hela yake.
Eh?
Ala, sasa unadhania yupo kule, mimi nishamuona, nakwambia mimi si nimemuona bwana.
Hapo ni mara ya pili Mzaramo nasema hivyo. Bigirimana.
Eh, sio Mbagala Kuu veterani, Mbagala Kuu veterani tunaendaga kucheza kule.
Mchezaji la Ulaya. Alitambulishwa kwenye mkutano mkuu wa Yanga yule.
Nilimuona kule. Yupo kule, mkataba wake kuuvunja mrefu, sasa wakaona bwana huyu naye kasema siondoki, nakujueni vizuri nyie.
Kwa kuna fukuta.
Nyie nakujueni kweli kweli. Nipeni changu tumalizane, mimi ndo niondoke. Anawajua kweli kweli. Na yule si unajua kacheza huko mambo ya ile nini, anajua ukiondoka na hawa wanasahau.
Wachezaji wa Ulaya.
Hey, yeye ndo kaja hapa, unajua kaja hapa kuchukua pensheni yake. Timu ya pension ile. Mtu unacheza huko kwa mafanikio, ukimaliza ukija huku
Sema kwanza Mzaramo wewe ulimtabiaga vibaya. Maana nakumbuka Mzaramo wakati nafanya interview na wewe ulishaniambia bwana huyu bwana amekuja kuchukua pension kipindi kile.
mchezaji unamuona, sisi watu wa mpira tunajua huyu tayari kashamaliza, jua limezama.
Walimpamba lakini sana kama kwenye mkutano mkuu wa Yanga.
Na walimtambulisha siku ya mkutano na kipensi chake kile, sisi tukaangalia tukasema hawa haya, twendeni kwenye ligi.
Yes, wakati wana
Kwenda ukaona
labda kwenye mfumo labda hajaingia vizuri, labda mfumo wa Profesa Nabatu muangalie huyu kocha huyu.
Sasa wangemwendeleza, kama nani, wanaweza wakaja kumtambulisha tena yeye. Sasa wako wapi? Watu hawapo.
Bigirimana yeye namba 6.
Leo hii unakaa unaangalia wanakaa thank you kwa nani? Huyu swala mzee hivi, lakini mwenziwe swala mzee si winga ile ndefu, akikimbia na mpira anapiga imetoka nje.
Sasa mzee yupi? Yupi?
Tuisila Kisinda.
PK Master.
Haya.
Aliwasumbuaga.
Nani kamsumbua? Hajatusumbua sisi. Katusumbua. Si ile ya Unyango? Si ya Unyango? Ehe, ikawekwa ikawatuta, si ndio? Baada ya pale baadaye Unyango akulipa deni, si akaenda kupiga utosi pale kasawazisha. Deni lake kafuta. Deni la Mbulu analipa Kanga. Wote jamii moja. Kwa hiyo ilikuwa ile yule akamalizia. Ndio maana tukasema sasa hivi hapa nyuma wanakaa vijana watupu, afu warefu, lakini wana mbio. Ndio maana unaona pale. Baada ya pale alifanya tena mengine. Si Unyango alijijua amekosea.
Bwana mdaka
Ndo hapo. Labda niwaambie tu wana Simba wasiwe na wasiwasi. Hii timu yetu, timu iko vizuri. Mjipange tu msimu huu msimu unaokuja basi kutakuwa na neema kubwa, ushindi, burudani ya aina yake. Kwa hiyo kila mwana Simba atapata burudani tosha kabisa na kuhakikisha hatotokwa na machozi. Atakuwa ni miongoni mwa kufurahi. Naamini kabisa wako wana Simba wengi wapo huko Kigoma. Kwanza tunaanza Kigoma, ligi ishaanza.
Mashujaa ndugu zenu wale.
Washaingia kule mashujaa wapo. Lakini tukienda kule Papa Khaifu, lakini yuko na mwanawe Imran Khaifu yupo Kigoma huko.
Yupo Kigoma.
Watu wetu hao wa Simba kindakindaki, Papa Khaifu, Imran Khaifu, wako Kigoma kule. Basi tukienda tutakwenda kukutana nao, unakuwa hatukutani mpaka wao waje huku, mpira ushamia kwao sasa hivi. Basi hiyo, lakini niwaambie tu mashabiki wengine maombi na sala zao, dua kina Jabu Hamisi Engineer Zanzibar, lakini bila kumsahau Mau Kigamboni, wote kabisa, lakini na wengine hao nje ya nchi huko. Ukiangalia kwenye mji mmoja New Brunswick Mountain Town, kuna swaiba wangu mmoja anakaa mwana Simba kindakindaki Francis Big Boss yuko pale, lakini anasema kabisa kwenye hii Simba hii ana hakika kaiona iko vizuri kabisa, bila kumsahau Abdalla Salim Mhana yuko Oman moja pale, naye anaitakia kila laheri Simba hii ambayo iweze kufanya mazuri. Kwa hiyo bila kuwasahau kuwaambia mashabiki, unajua jezi za Simba anauza mwana Simba mwenyewe.